Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamis, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa fursa ya kuchangia katika hoja ya hotuba ya bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwanza kabisa ningependa sana kumpongeza Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima pamoja na Naibu Waziri Mwanaidi na viongozi wote wa wizara hii kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Mheshimiwa Spika, natambua jitihada za Bodi ya Uratibu wa NGOs chini ya uongozi mahiri wa mama yangu Mheshimiwa Mwantumu Mahiza pamoja na jitihada za ofisi ya msajili wa NGOs katika kuhakikisha kwamba NGOs zote ambazo zinasajiliwa hapa nchini zinafanya kazi kwa kile ambacho wamekiombea, lakini pia kwa kufuata mila, tamaduni na desturi zetu. Aidha, Mheshimiwa Spika, napenda pia kutumia fursa hii kuwasihi sana viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa pamoja na viongozi wa serikali ngazi ya jamii na katika maeneo yetu yote waweke jitihada ya kuhakikisha kwamba tunazitambua NGOs ambazo zinafanya kazi katika maeneo yetu ili nasi tuwe sehemu ya mabalozi wa kuhakikisha kwamba NGOs kwenye maeneo yetu yanafanya kazi kulingana na mila, tamaduni na desturi ikiwemo yale ambayo walisajiliwa nayo. Kipekee kabisa Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua mchango mkubwa wa NGOs katika maendeleo ya jamii, na kipekee nakishukuru tena chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kutambua umuhimu wa mchango wa NGOs kwenye jamii na hata kupelekea kutenga nafasi zake mbili za viti maalum kwa ajili ya NGOs. Ndani ya bunge lako tukufu niko mimi nayewakilisha NGOs kwa upande wa Tanzania bara, lakini yupo pia na dada yangu Mheshimiwa Hadija Abudi ambaye anawakilisha NGOs kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti hii mimi nitajielekeza kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni local content kwenye sekta ya NGOs. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuweke jitihada za Mheshimiwa Spika, lazima tuweke jitihada za maksudi kabisa kuhakikisha kwamba NGO za ndani zinaweza kunufaika na miradi mbalimbali inayoingia nchini pamoja na ufadhili. Kwa takwimu za ofisi ya msajili wa NGOs kwa mwaka jana, jumla trilioni 1.1 zimeingia na kuratibiwa kupitia NGOs hapa nchini. Lakini cha kusikitisha, asilimia 70 imepita kwenye NGOs za nje kwa maana za kimataifa, na ni asilimia 30 tu ambayo imepita kwenye NGOs za ndani kwa maana ya NGOs za Kitanzania. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Spika, ningependa kupendekeza kwa serikali kupitia wizara hii waone namna kuweka mwongozo ambao utaratibu vizuri kwamba fedha zinapoingia Tanzania kwa ajili ya miradi ya maendeleo ngazi ya jamii, lazima NGOs za ndani zipewe kipaumbele. Hiyo itasaidia moja, kuhakikisha kwamba NGO zetu zinafanya kazi kwa kuzingatia mila, tamaduni na desturi, lakini pili, tuhakikisha kwamba NGO zetu zinaweza kukua na miradi inakuwa endelevu. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba bado kuna sintofahamu kubwa katika sekta ya NGOs na masuala mazima ya kikodi. Na hapa Mheshimiwa Spika, natambua kwa upande wa sekta binafsi wanayo kamati ya maboresho ya sera za kodi, yani wanaita think tank, ambao mara nyingi sekta binafsi inakaa na Wizara ya Fedha na Mipango na wanajadili changamoto mbalimbali za kikodi na wanazipatia ufumbuzi. Mimi ningependa kupendekeza kupitia wizara hii ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, sekta ya NGOs iweze kupata kamati ya kikodi ambayo itakuwa inakaa inajadiliana na Wizara ya Fedha na Mipango kuhusu changamoto za kikodi na kupata utatuzi wake. Mheshimiwa Spika, eneo la tatu ambayo ningependa kuchangia katika eneo hili ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa NGOs kushirikishwa katika mipango mbalimbali ya serikali. Wizara hii inagusa masuala ya jinsia, masuala ya wanawake, ambapo masuala ya uongozi na ushiriki wa wanawake katika siasa ni moja ya majukumu yao. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo tunatambua, serikali inakwenda kufanya maboresho ya sheria za vyama vya siasa, sheria za taifa za uchaguzi na hata pia mchakato wa katiba mpya. Mimi niombe sana wizara hii kupitia Mheshimiwa Waziri tuhakikishe ya kwamba katika michakato ya sheria hizo NGOs zinashiriki ipasavyo, lakini pia katika mchakato wa katiba mpya NGOs si tu zinashiriki lakini pia zinawakilishwa ipasavyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, naomba niwapongeze tena wizara hii kwa kazi kubwa wanayofanya, lakini niwaombe wabunge wenzangu na Watanzania tutambue mchango mkubwa ambao NGOs unafanya ngazi ya jamii, kwa sababu NGOs ndio ambazo zinashirikiana na serikali kufikisha huduma pale ambapo serikali haiwezi kufika, kufikisha maendeleo pale ambapo serikali haiwezi kufikisha. Kwa hiyo ni muhimu tufanye kazi kwa pamoja, lakini naendelea kusisitiza pia sisi kama viongozi na viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali, lazima nasi pia tuwe tuna jukumu la kuhakikisha kwamba NGOs hizi zinafanya kazi kwa matakwa ya sheria zetu, katiba yetu, mila na tamaduni na desturi. Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, nasisitiza tena umuhimu wa kuwa na kamati ya kikodi baina ya sekta ya NGOs na Wizara ya Fedha na Mipango ili tuweze kuhakikisha tunatatua changamoto za kikodi zilizopo. Nasisitiza umuhimu wa kuhakikisha kwamba serikali inakuja na mwongozo ambao utapelekea NGOs za ndani ziweze kupata rasilimali fedha kutoka nje. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamis, Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.